Kwa upande wetu sisi wachezaji tunamshukuru Mungu, wote wako salama na wachezaji wote wanatambua umuhimu wa mchezo wa kesho, na tunajua KMC ni timu ngumu na hivi karibuni kwa upande wao imekuwa timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa upande wao, ila kwa upande wetu sisi tunahitaji alama tatu siku ya kesho. Mzunguko wa pili ni mzunguko wa mwisho kwa sababu ni mzunguko ambao hauna excuse aina yoyote. Kwa hiyo kwa klabu kubwa kama Yanga inahitaji ubingwa na kutetea kombe lake. Kwa hiyo ni kuhakikisha kila mechi kukusanya alama tatu. Wale wenyewe lazima watakuja kwa kujiami zaidi kwa sababu ni timu nzuri, kwa sababu hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wapo sehemu salama kabisa. Kwa hiyo hawatakuja kufanya mistake kama walizofanya mwanzo. Kwa hiyo lazima watakuwa wameangalia makosa yao na kuyarekebisha ili kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri.
Kwanza alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeingia katika mkoa wa Dar es Salaam vizuri, wachezaji wote tukiwa wazima. Morali iko vile vile kwa sababu kila timu ambayo inajiandaa kwa sababu ya kwenda kupata pointi tatu. Kwa morali ya wachezaji wote uko vizuri na tuko tayari kupambana na mchezo wetu unaofuata. Mi nadhani hakuna kopi ya mechi. Siku zote hakuna kopi ya mechi, na kama utafuatilia tulianza kucheza na Yanga, ilikuwa ni mchezo wa pili. Kwa mchezo wa pili ilikuwa timu kwanza kwa ujumla ilikuwa haiko sawa. Kwa hiyo sidhani kama tutaenda tukawa na akili zile zile za kupoteza mechi au kila mchezo tunajiandaa, na sio kwa sababu ya Yanga tu. Kila mechi na approaching yake. Nadhani mwalimu ameshaongea zaidi hapa kiufundi. Kwa hiyo tunaenda kuingia katika mchezo wetu wa kesho tukiwa tumejiandaa.